Asalamu alaikum, hi lovies, tupike supu ya kichwa cha mbuzi kama mnavyoiona hapo, especially watu wangu wa Valentine, hii ni yenu. Yani hangovers najua hapa itawahusu. So tutahitaji kichwa cha mbuzi, nimekitoa kwa Dannykambutchery, hiyo hapo kwenye mfuko ama hapo kwenye mfuko kuna ubongo. Yani huku kwetu sisi huwa hatutupi ubongo. Tunaweka hapo kwenye karatasi, hakikisha unafunga vizuri, alafu unaosha. Uzuri kichwa kikija kishatengenezwa kila kitu, wewe ni kuosha tu na kuweka kwa sufuria na kila kitu kinaendelea. Alafu hiyo ni supu, yani mifupa ya supu inaitwa bones. Unaweka na maji, unaweka na chumvi, unaacha inatokota kama hivyo. Ikisha tokota unaweka embe, kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Sawa, yani one step at a time. Ikisha tokota vizuri, weka hoho, yani unaweza kuweka kila kitu nzima nzima. Kitunguu maji kama mnavyoona hapo. Alafu kama we ni mama lao, mama pilipili, weka tomato moja peke yake ama mbili, ongezea na pilipili za habanero. Wewe hakikisha yani kichwa chako kinatokota hadi yani hiyo habanero ivurugike. Sawa lovies, tunaelewana? Alafu pia niliweka hoho jekundu, lakini unaweza kuweka vyovyote vile ambavyo utapenda. Najaribu kuongea Kiswahili cha Nairobi na cha kule Coast ndo watu wangu waelewe. Sawa. So Danicam nawatagi ili mwacheki, na pia unaweza kuangalia stories zangu za leo. We, mwanzo nimeweza kutembelea Danicam yani live live live. We, ni kila siku nafanywa delivery. So nilivyokuwa tu town nikaingia hapo na nikajionea. Hakikisha unanicheki and I'll tag them. Thank you lovies.